Nashukuru sana kwa mtumishi wa Mungu Mwahagila kwa kukubali kuja kusimama pamoja nasi kwa ajili ya mkutano huu. Najua Mungu ni mwema, kama nilivyosema, wako watumishi mbalimbali, wana vipaji tofauti tofauti na wanamtumikia Mungu kwa uaminifu mkubwa. Lakini imependeza basi kipindi hichi Mungu kumpa nafasi mtumishi wake Mwahagila na timu yake kuja kuimba mahali hapa. Ninaamini tumehudumiwa ipasavyo kwa utukufu wa jina la Yesu. Tumpe Yesu makofi. Na kwa sababu ameomba wakati mwingine simsahau, nafikiri nitakaza kumwombea sana ili na mimi nisimsahau. Nakuwa na mikutano mingi na bado nitaanza safari za kutoka nje ya nchi na zinafululiza sana. Naamini Mungu atatusaidia. Nimerudi Burundi mara mbili na nilikuwa mwaka huu peke yake nimefanya mkutano huu ni wa 6 nikizunguka. Na Mungu ananipa ratiba kabisa. Lakini ningetamani mimi kama mimi ningekaa kanisani nifundishe, maana watu wa mataifa mbalimbali wanakuja kanisani. Na Mungu ameruhusu, maana ameniita kimataifa. Amina. Kwa hiyo ningekuwa na kiburi mimi ningekaa tu kanisani. Maana kanisani peke yake watu ni wengi kuliko sisi kwenye mkutano hapa. Kwa hiyo ningekaa hapo, lakini Mungu anajua roho yako, anajua roho za watu wako. Ndio maana akanileta Mbeya. Wewe ni wa thamani sana, mtu wa Mbeya. Wa thamani sana. Kwa hiyo Mwahagila, wakati mwingine ukisikia nikikupigia nikikuomba, lakini umuombe mchungaji wako. Nikikualika nenda mwambie mchungaji wako, na nitafurahi sana. Ili unajua, ili kusiwepo na tafsiri fulani. Wajue tu tunajenga mwili wa Kristo. Kwa hiyo kabla hata mikutano mingine ningetenda nikuahidi tu, muda si mrefu naweza nikakualika kanisani, ukaja ukajua kanisa na ukatuhudumia. Sina kuwa ni baraka. Na siku hiyo ukija na mke wako ndio nitajisikia vizuri. Huduma imekamilika. Na muonaga yule mama anaimba. Wimbo ulioimba wa mwisho huo, wanaimba na wenzake pale. Nikasema kweli Mungu abarikiwe. Na kijana wako yule wako wawili. Lakini huyu ndio nimemshika maana ndio wa siku nyingi. Yule ndio nimeonaga wa siku nyingi, si ndio? Ulikuwa wadogo wadogo na waangalia huko. Ni machachari nafiki step zote sijui anazibuni mbinguni. Haya. Nasema jamani, huyu maungo yake yakoje? Nikasema Mungu mbariki. Kwa hiyo una watu watiifu, wanyenyekevu. Mungu mwema akubariki sana. Sana. Ningeweza kusema maneno mengi lakini inatosha tu. Niseme Mungu akubariki, na Mungu anaunganishaga watu namna hiyo na inakuwa ni baraka. Amina. Asanteni sana wachungaji, asanteni sana. Tunashukuru pia.